Wakati unangoja Mungu, kuna sauti zinaongeanga, zinakwambia pitia hii njia, hii hata ni njia pia, hii pia ni njia, lakini ukiangalia ni njia ambayo si ya Mungu. Isaac amezaliwa, naamini kulikuwa na furaha, kulikuwa na sherehe. Labda Abrahamu alichinja kila siku kusherehekea mtoto ambaye amezaliwa. Kisha wakati sherehe inaendelea, Mungu anakuja tena, anasema sasa, ule mtoto huyu mwenye ameleta hii furaha yote, nataka uende huko kwa mlima ya Ngong umtoe sadaka. Sasa Mungu saa ingine hawezi eleweka. Saa ingine Mungu anakaanga ni kama anaongea mambo ile ambayo haileti furaha. Ile vijana wanasema haileti shangwe. So aliongea kitu ambacho hakileti shangwe. Akaambia Abrahamu, nataka huyu mtoto na sio Ishmael, nataka Isaka. Unajua hii kitu wakati tunaongea inakaanga rahisi sana. Inakaanga rahisi kwa sababu tunajua vile iliisha. Lakini nataka tujiweke kwa miguu ya Abrahamu. Ameambiwa ile akatoe mtoto wake kama sadaka na hajui kutaenda aje. Ameamua kutii. Akachukua vijana wake, wafanyikazi wawili, akachukua mtoto wake Isaka, akatengeneza kuni, akachukua moto, akachukua kisu. Na wakaamka asubuhi. Labda waliamka kabla Sara hajaamka. Na wakaanza safari. Niliuliza watu wa ibada ya kwanza kama Sara alijua hii maneno. Wakaniambia hiyo maneno ilifanywa nyuma ya Sara. Na nyinyi mnasema aje? Mnasema aje? Sara hakuambiwa. Kwa nini hakuambiwa? Na tunasema kuwe na transparency. Angekataa. Sasa wacha niwaambie ukweli, hiyo ndio kisirani ile ingekuwa ya mwaka. Angeelezewa hiyo maneno, hata huyo Mungu wa huyo mume wake angesema kwenda na yeye. Kama ni Mungu anaitisha mtoto yangu sadaka, sitaki. Lakini Abraham alificha hiyo maneno. Na nikaambia watu, sio ruhusa ya kwamba tuwe na siri kwa boma. Lakini kuna mambo ingine na Mungu anadili na mtu kiyeye. Bwana sio sana. Kuna mambo mengine Mungu anadili na mtu personally. Inakuwa sasa hii si group. Sasa hii si ya couple, hii ni mtu kivyake. Yeye binafsi. Sasa hii ni Abraham na Mungu. Hakuna Sara hapo. Mungu alisema mimi nataka kudili na Abraham, Sara weka yeye kando. Hii story ni mimi na wewe. Na ndio maana hii maneno inapelekwa, inapitishiwa nyuma ya Sara. Na wakaanza safari wakienda Moria kwa mlima wa Bwana. Wakafika mahali baada ya siku tatu, wakaona mahali penyewe ni pale. Abrahamu akaambia vijana wake, mtabaki hapa na punda yenu mtabaki nayo hapa. Hapa ninahitaji kuni, nahitaji Isaka, ninahitaji moto, nahitaji kisu. Ninyi baki wapi? Hapa. Kwa nini aliambia wabaki? Kwa sababu alijua hao watu watakuwa kizuizi. Hawa hawataniruhusu nifanye kile naenda kufanya. So hawa wabakie hapa, sisi tutaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Hii dunia usipokuwa mwerevu hautafurahisha Mungu. Usipotoa some obstacles katika maisha yako, hautawahi furahisha Mungu. Wafanyikazi behind. Na Abrahamu akawaambia, mkae hapa, sisi tunaenda na kijana tukaabudu na kisha tutarudi. Hiyo statement nataka uiangalie vizuri na tuikosoe. Amesema sisi tunaenda kuabudu na tutarudi. Tutafanya nini? Haya, kosoa hiyo statement.
Ni imani, ako na imani.
Watarudi. Angesema nini?
Nitarudi. Kwa sababu mmoja atakufia huko, mmoja atarudi. Kwa hivyo ni singular, ni uchache, lakini kwa imani. Sasa nataka ujue hapa faith imeanza kujitokezea. By faith tunaenda kutoa sadaka yetu, tunaenda kuabudu na tutarudi. Nataka ujue tunaongea na baba wa imani. Abraham ndiye baba yetu wa imani. Na tunapojifundisha kile anafanya saa hii itatusaidia sana kuongea imani. Anasema tunaenda na tutarudi. Na saa hii ninataka kuambia kwamba tuko na mambo mengi inatusonga kama Wakenya. Na ukisikiliza watu unajua kwamba watu wamekata tamaa. Wengine wanasema ningezaliwa Sudan. Wengine wanasema ningekuwa sijui wa nchi gani. Wengine wanasema hii nchi hata mimi sijui nitaenda wapi. Hii nchi sijui imeingia kwa shimo na haitatoka. Lakini sisi tunaongea imani kwamba Kenya itasimama. Hata kukiwa na giza ile inakaa totoro, tunatabiri kwamba hii nchi iko mikononi mwa Mungu.